FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Nilikuja njia yote, niliona raia walikuwa na ile wabembe wanasema bikeke. Kuanzia kuingia kwangu Makobola, raia ilibakia barabarani kunipokea, na leo nimefika Baraka, nimejionea kabisa upendo wa raia na lidere wao. Mjipige mikono. Mbele ya kuanza kusema na nitawapa maswali, sijabadilika, nitawapresente wenye nilikuwa nao. Watu walikuwa wengi ambao walinishindikiza, kuna kuwemo wa député provinciaux walisema watakuja na mimi mpaka hapa, na tuko nao katika msafara. Tunaweza anza kumwambia honorable député provincial ndugu Dr. Bumbu Malite, anaweza pita hapa mbele, anakuwa president wa caucus Ya ba député provinciaux yote ya Fizi. Mumpige mikono. Namshukuru sana. Amekuja kwa niaba ya wadéputé provinciaux yote kama président wa caucus. Unaweza pepea raia. Asante sana. Nitakuwa naangalia huku, wanasema nitakuwa naangalia nyuma na mbele, acha kipande hapo. Sawa, asante. Tunakuwa naye na ndugu yetu mkongwe Pasteur Honorable Malumbi, anaweza pita hapa mbele, naye amekuja kutushindikiza. Mumpigie mikono. Mumpigie mikono jameni. Aksanti honorable, tuliteseka pamoja na Mungu akubariki. Tunakuwa naye mtoto wenu mnamjua, aliwahi kuwa mganga hapa, akakuwa pia, aliwahi kuwa MCZ hapa ku zone de santé ya Fizi, na sasa hivi akatoka akaenda kuwa médecin chef de zone ku zone de santé ya Nundu, na kwa sasa anakuwa ministre provincial wa santé. Ndugu Walulika Théophile, pita mbele. Mumpigie mikono. Mumpigie mikono jameni. Tunakuwa pia na expert wa bureau d'études ya gouverneur ambaye naye alikuwa kwenye msafara, ni professeur Bawili Tango Four, anakuwa mwalimu mkuu na hapa anaongoza ISTM. Nashukuru pia kwa viongozi mbalimbali, tunakuwa naye na honorable député honoraire ndugu yetu Peshi, anaweza pita hapa mbele. Alikuwa kunishindikiza, alisema sitabaki. Mumpige mikono jameni. Furaha iko, furaha iko, furaha iko, furaha iko. Mbele ya kusema, naanza kuwapatia pole watoto wa Fizi, tusikilizane. Naanza kuwapatia pole. Depuis nianze kuingia mu territoire ya Fizi na depuis nizaliwe hapa kwa hii mji ya Baraka, sijaona barabara inaharibika kama sasa. Tangu nizaliwe, nilizaliwa hapa, nikakomea hapa, na nilikuwa nikitembea kwenda kusoma na nikirudia hapa na nikija kufanya siasa hapa, juu nilianza siasa yangu vijijini na nikaenda mjini. Sijawahi kuona kamwe barabara inaharibika kama sasa. Nilikuja na magari, niliteseka kwa kutoka, nilitoka Uvira jana na saa 1, nilikia kufika Mboko na 20 heures. Kwangu mimi inabaki kilonda, ni kilonda. Kama tunafanya siasa, kama tuko wa leader, ni lazima tuungane mkono, vipande vishuke, ni lazima ile barabara itengenezwe. Niseme nisiseme? Wale wapambe wenyewe waaminie na wajulisha hivi, kwa kazi tuliofanya kwa jumla, nikiwemo mbele, tuliweza kubahatika kuinscrire mu budget 2025 hii ambayo tuko nayo Ujenzi wa barabara kwa lami ya kutoka Uvira hadi Fizi. Soma budget utaona iko miaka yote serikali zote zilipita, hiyo barabara haiatiliwaga hata kuandikwa, lakini imeandikwa. Ndio maana nashukuru wote akiwemo meme waziri wa reconstruction ITPR. Ni lazima tupiganishe, bila barabara hatutoweza kuendelea. Kama kuko vita, na njoo habari nimekuya nayo, hiyo nayo ni ingine vita. Ni lazima tuipiganishe na tuhakikishe ya kwamba tunaboresha maisha ya raia yetu ya hapa Fizi. Ndio maana mimi nawaambia ni vyenye niliona mimi mwenyewe na macho yangu, kwangu inabakia kilonda. Nimekuja ninayo message mbili. Sasa utarudia kunyumba, watakuuliza ewe Jean-Jacques atenda e. Ninao message mbili, na kisha hiyo message mbili nitakuwa mfupi, hatuna vya kusema mingi, raia inapenda ione matendo. Na hiyo message mbili nitakuwa mfupi, nitawaachia hata swali tano. Nitawaachia muulize, na mkipenda tulale hapa tutalala. Haiko hivyo. Ya kwanza, mbele niwaambie message, napenda kuwapatia salamu. Salamu za gavana mkuu ambaye anakuwa na jina kama langu, Jean-Jacques Purusi Sadiki Profesa. Aliniambia Jean-Jacques na kutuma, alipenda naye afike na mimi hapa, lakini misukosuko mnajua haikumuruhusu na haikuturuhusu sisi wawili tutoke, lakini aliniambia utakapofika kwenu, juu kila mamba na kifuko yake, haiko hivyo? Utakapofika kwenu usalimie watoto wote wa Fizi. Wangapi wanapokea salamu jameni? Oh! Jameni, salimieni gavana Purusi. Tutakuja naye huku, antuka msijali, atafika hapa na mutamuona, na nitakuwa pia naye kwenye mlolongo na msafara. Naanza pia kusema ya kwamba watoto wa Fizi, message yangu ya kwanza, ya kwanza kabisa, na kisha nitamalizia na ya pili, ni message ya kuambia ya kwamba mu 2011, mwaka 2011 niliweza kugombea kama mbunge wa kitaifa, sikufaulu, lakini sauti nyingi nilizipata katika jiji letu la Baraka. Wakati walijumulisha haikuwezekana mimi kupita, wakatangaza mwingine ambaye nilikuwa nimeleta, na sikukata kamwe tamaa, nikasema nitaendelesha kwa sababu tuko hapa juu ya kupiganisha ili tufikie lengo. Ikafika pia mu 2018 nikafanya hivyo tena, ikatokea hivyo. Kuko watu walisema ya kwamba Jean-Jacques analaaniwa, wengine walisema hata pataka, lakini mimi niliwaambia ya kwamba mchimba kaburi achokaki mpaka aone mwana, mpaka aone mwana. Na ilipofika mu 2023 raia yote ya Fizi hususan ya vile ya Baraka ilinichagua massivement, na siwezi anza bila kusema aksanti abenu mokole. 70% ya sauti zangu zimetoka katika jiji hili la Baraka. Jamani, mjipigie mikono. Mulinichagua, hakuna kitu niliwapa.
Lakini mulisema ya kwamba tumpime mtoto wetu jogoo la jiji Jean-Jacques Elakano. Na wakati mulinichagua, na mimi kama vile nilivyowaambia, nikasema kule kwenye nitaenda ni lazima niingize goli, haiko hivyo? Na sasa nilienda kule, niseme nisiseme? Sikuishia hapo. Rais Felix Tshisekedi akasema ya kwamba nakutuma Bukavu kama vile gavana makamu, na nilipofika Bukavu, wa députés provinciaux hususani hawa wa Fizi wote walinichagula, wakachagula ticket yetu ya Jean-Jacques Purusi na Jean-Jacques Elakano. Leo nakuwa makamu wa gouverneur wa province ya Sud Kivu, na ndio ile niliweza kuwaambia na nikaitia kwenye nembo zangu zote za kampeni, nikawaambia hivi, munichague, nikienda kule nitapiga goli na mpaka heshima itafanya nini?
Irudie.
Heshima itafanya nini?
Irudie.
Ndio maana nimetosha t-shirt za kuwashukuru na kuwaambia heshima imefanya nini?
Imerudia, baba.
Sasa kuna watu ambao walibaki wanasema, ewe Jean-Jacques, tovote weye Kinshasa. Koma ale aingela mu assemblée achwa Bukavu comme vice-gouverneur? Abatano. Ole mtona emi ba vice-gouverneur. Beni okyo. Lola binimo chungwa tangu Bukavu, lola Bukavu. Bino bika. Ese yose na province yose, bino ba mocho balolela binimo nyata. Ni kweli ni bongo?
Ni kweli.
Serikali yote iko hapa. Jameni, haiko ile njo heshima? Na wale watu wanasema vile. Acha niwaambie, tunafanya siasa juu ya nini? Tunafanya siasa juu tuchangie kwa maendeleo nyumbani. Ni kweli ni bongo? Sasa, mimi kama gavana makamu na ile kukuwa mbunge, nani anaweza saidia sana hapa Baraka? Nani anaweza saidia sana hapa? Sasa hivi kunakuwa zaidi ya watoto wa Fizi 150 ambao wako kazini. Ukifika gouvernorat, wamoja wanasema Mashi na wengine wanasema Kibembe. Watoto wengi wako kazini. Sasa hivi tumeweza kupata projet nikiungwa mkono na gavana titulaire wangu ya kufungua njia ya route Mwenga ya 250 kilomètres depuis ba Belges abayawezaka kutengeneza ile barabara. Wanaita barabara bilalo mbili, itatoka Mwenga, itapita Lusuku, itapita kwa ndugu zetu wa Itombwe, tumetoka si wote Itombwe, na inafika mpaka Kamituga. Kwa kwenda Mwenga, kwa kwenda Itombwe, haitabidi uzunguruke tena kwenda Bukavu. Jameni, haiko ya kusifia ile? Na entreprise itaifanya ni Sogea Satom. Mutaona magari, mutaona vifaa vitapita, wataanza hii njia na wengine wataanza ile ingine ngambo. Sasa tutaipata ile na huko na wako pale Bukavu. Ya pili, tunakuwa pia na mipango mbalimbali. Muliona projet ya Starest. Tuliweza kufanya nguvu ikuye huku nyumbani, haiko tarafa zote ndio zilipata. Na ile projet ina prévoir, inasimamiwa na gouverneur, ina prévoir mu kila groupement kukuwe projet moja. Wa chef de groupement wako hapa walisha kuulizwa. Wamoja wamechagula masomo, wengine centre de santé, wengine salle polyvalente, wengine soko. Hiyo projet iko naanza hii mwaka. Na ya tatu, juu nikisema tutalala. Na ya tatu, tuliweza kuréussir kuinscrire pamoja na ba députés provinciaux betu ba Fizi, Tuliweza kuréussir kuinscrire mu budget 2025 ya province. Watoto wa Fizi wa intellectuel wanaikalia kusema sana, lakini hawasomi. Consultez le budget national, consultez le budget provincial, utakuta kama mu budget provincial kuko projet ya électrification ya ville ya Baraka na montant yenye province itatoa. Jamani, mumpigie gouverneur Purusi mikono. Depuis wagavana wote waliapita pale, akuyakwaka hata umoya mwenye alishataya hata kuandika. Unajua l'intention compte, l'intention compte. Siasikiaka gavana mwenye wa pale Bukavu, Kabare wala Walungu mwenye alishataya hata mukinywa yake projet kubwa yenye inaweza fanyika huko, na tukuonaka hata kachawa ka msaada ya province, wakati territoire ya Fizi iko parmi ma territoire zile zinachangia franga mingi mu province ya Sud Kivu. Sasa hivi tunakuwa na projet ya kucanaliser mabarabara mu ville ya Baraka. Hiyo projet munaijua, munaijua. Watu wako na pupa, watu wako na pupa, watu wanasema aseme vinakawa vinakawa namna gani? Tungali na miezi 6 tu. Watu wenyewe wako na nisema, nawaambia hivi, kuko waleaders walifanya miaka 10 kwenye madaraka, wengine walifanya miaka 5, hawakuacha hata trace huku kwetu Fizi, hakuna kitu. Walikala miaka 10 na vyeo kubwa, hawakufanya kitu. Mie wa Jean-Jacques Elakano ningali na miezi 6, muniwie razi na mandat yangu ni ya miezi, ni ya miaka ngapi? Siafika hata katikati. Momota wana momota wana abata tuliinscrire na itafanyika hapa. Tulipatia ile marché benye bataifanya ni ONG ya Bamalikia Emo, na ilikuwa prévu tukie na gouverneur alisema alipasha kuzipana hadharani, lakini kutokana na hali tuko nayo Bukavu, alisema ya kwamba anachunga ye mwenyewe akuya hapa kwa kunionorea zipane hadharani. Hapa kutakuwa projet ya kutengeneza, aona mabarabara inaharibika, hata kuingia Baraka inakuwa haya, watacanaliser Baraka na ni projet ya urgence ya $60,000, na ingine itajenga Misisi. Misisi watajenga soko juu Misisi inatosha franga mingi, lakini haionake hata senti inairudilia. Na hiyo isitoshe, hiyo isitoshe, hapa pia tunapanga kutia mapavés mu ville ya Baraka na kutia mapoteaux ya kuwasha ville. Nawaambia hivyo vitu yote, nikiwaambia hivi, kama singikuwa pale Bukavu, kama singikuwa pale Bukavu, eh bwana, utaniambia eske tungivipata? Nasema juu munitege yenye naweza haribisha hiyo mambo yote, nawaambia ni ulu lwenye lunatupata. Hiyo sio siri, tunalomba luishe kwa sababu tuendeleje maprojets mbalimbali. Nataka kuambia hivyo mujue manufaa. Na wakati nimekuya kuwa pale Bukavu, niliweza kuchagula suppléant ambaye ni kijana wa miaka 27 anaitwa Honorable Janvier Msenibwa, anakuwa machachari pale Kinshasa, mpaka hata président wa Assemblée Vital Kamerhe aliweza kumutapa hadharani. Mtoto alizaliwa hapa, alisomea hapa, haiko masomo ya mbali, lakini tulimtoa tunambeba Kinshasa mwa ile assemblée ya watu 500, ayafanya mwezi anakamata parole na naipate. Donc je suis bien représenté là-bas. Nguvu mbili tukitia pamoja tutatumika pamoja na tutaweza, kwa sababu mie niko conscient ya kwamba raia ya territoire ya Fizi kwa jumla, uwe wa secteur ya Tanganyika, uwe wa secteur ya Mtambala, uwe wa secteur ya Lulenge, ya Nganja, mwenye anatizamiwa sasa hivi na watu wote ni Jean-Jacques Elakano Jogo. Ni kweli ni bongo?
Na ukikuwa mtoto wa yatima ambaye babako amekuachia mzigo wa watoto wengi wenyewe wako na njaa na wanateseka, ni lazima utie akili na utafute sana, uchimbe, uchimbe, uchimbe mpaka uone mwana ndani. Donc nasema shukurani kwenu, aksanti sana. Niko hapa nitapokea vikundi vyote na nakuya kuikala na mweye, sikuya aseme nakia chungulia, nakuya nitaikala na mweye hapa. Message yangu ya pili kabla nikuachie omoko na hamu ya swali ya kuuliza, uulize. Message yangu ya pili, nataka kuambia ndugu zangu, nimekuja Bukavu na message fupi kuambia kwamba kunaletwa na pia kuambia mambo haiko sawa tena, kama vile tuliweza kushuhudia uvamizi wa nchi yetu mu 1996, watoto wa mama vijana waliteseka na tukakimbia wengi, nikiwemo na mimi. Tena tukayaona mu 2008 na hadi hivi tuliendelea, tuliweza ona shida mbalimbali meme na zile serikali ambazo ziliweza kututangulia. Wale watu wanakuwa ni wavamizi, sio tena vya kutafuta kushoto kuume. Wenyewe walikuwa napinga, hata wazungu wote wanashuhudia kwamba Kongo inavamiwa na Wanyarwanda. Yenye tuko nalipa ndugu zangu, yenye natubana hapa ni wale wenzetu wa Majone waliachana fanya ile wanaita makore ya Lemera, yenye ilikuwa na consacre kupana huku kote kukivu, kama ikuwe nchi hapa na asilimali ipewe wale watu, na wakawaleta wakawaonjesha asali ndani ya chumba. Ukionjesha mtu asali kobra, ukionjesha asali mchumba yako utakuta kale kwa na vichama chini ya kitanda yabuka ishine oengo yo mulala na yo bele bino. Haiko hivyo jamani. Wale watu depuis pale hawapendi kuachana na Kongo, na waliona Rais Felix Tshisekedi anaanza kunyorosha mambo, atuyaona kama projet inaandikwa Fizi na Taiwa. Ukienda Uvira unaona mabarabara, ukipita Mungomo, Ngomo inaanza kutiliwa lami. Nimefanya saa 1:30 mubarabara ya Ngomo, na ukiuliza meme bajaja inaanza panda Ngomo inapita Bukavu, mamashini zinayala. Tuko nafuatilia hiyo kazi usiku mchana kupitia gavana. Tuliambia washinwa mutumike usiku na mchana. Kuna kwa projet pia ya kutengeneza barabara ya kutoka Kamanyola mpaka Uvira, ni mara ya kwanza. Bref, projet ziko mingi, na waliona ya kwamba Wakongomani wanaanza kusimama, wakasema ya kwamba twende kuwavamia juu wasijiorganize. Na wakati walikuya, mulisikia kwamba nani mungini ya Goma ilikamatiwa. Jamani, hamkusikia kama Goma ilikamatiwa? Watu wako najiuliza, aseme oh, Goma ilikamatiwa, jeshi alikufanya kitu. Sio kweli. Jeshi letu na wazalendo muwapigie mikono, walipigana. Lakini adui, sikiliza nikwambie, yenye ujue mwingine anajua, mie nakuwa katika siri, na kama niko na waelektere wangu sitawaficha. Yenye lidéroute wenyewe wanaendaka Goma wanajua rebelles Wakati front iko napiganwa huku kwenye wanaita Sake na wengine wako ngambo ya Kibumba, wanahifadhi mungini Munyarwanda, soda wa Munyarwanda alikia kutokea Kibati. Kibati ni kama hapa na kule kusnai Kibari, hapa huko Kongo na pale huko Rwanda kwele mti ya embe. Sasa wakati waliingia Kibati, watu wakashangala, na Kibati ni karibu na aeroport. Jeshi naenda mamisili za kupiga share za jeshi yetu zilianza pigiwa mu Rwanda. Ndio maana wazalendo walisirika, wakasema bipande bishuke, tutaenda na si hata kumasaa ngapi tuwatikise kule. Jamani, mwapigie mikono. Ni wewe baba yange batango sena. Batango sena kidogo baungwa mtutu. Na balo sena kweli bange isena nise kambo betuta tukio sena kumbe. Na hiyo ndio ilitokea. Na vyenye biko nafanyika, walianza jongea ili wakamate Sud Kivu. Muliweza kusikia ambassadeur itinérant wa shetani Paul Kagame ambaye alisema, Vincent Karega kwenye RFI alisema ya kwamba yeye ndio porte-parole wa M23. Ndio maana sisi hatusemi M23, tunasema Rwanda. Alisema ya kwamba kukamata Goma haiko njo nia yetu. Nia yetu ni kwenda mpaka tukamate Sud Kivu yote hadi Rais Felix Tshisekedi Tshilombo akubali kuongea na M23. Niseme nisiseme? Pale njo kuko siri. Pale njo kuko siri. Kuko watu wako naikalia mu maréseaux sociaux kutukana Felix. Anasababu kama yeye anaikala ku Est. Anasababu kama anaikala Mufizi na hii mafasi yote luzishiwaka. Wanasahau. Wanaanza tukana Felix. Wanyarwanda wako na mwambia na kumbembeleza Felix, tunakuomba kitu hiki kimoya tu, kubali kuongea na M23. Wanyarwanda waingize marégiments sagisi mulionaka wakia kutugombola sio wakina Jean-Jacques kuma poste tuko wakuye wakuye wakuye, ili turudilie ile ambayo tuliona kwa ndugu zetu wa Mai Mai. Jeshi la serikali au lieu zipige adui, zinaenda kupiga Mai Mai, mzalendo mwenyeko nagombania nini inchi. Ili birudilie vile wenye muliona, mimi na mwa tuliviona hapa. Ukiwa na chanjo wanakukamata busiku, askari jeshi anakupiga na kufunga eti huko Mai Mai. Birudilie vile vya kusema ya kwamba bakiua kakuku kule kumilima, bajene bote banakimbia mpaka Tanzania, ni bo wachu watu hawa. Birudilie vile vya wewe unasema hivi, unatembea mata tu. Abatana ole mtona wacha vivyo. Felix rais wa nchi alisema hivi ya kwamba balianza kumnégocier depuis Bunagana. Kagame anasema ya kwamba hivi vyote tusingifikia ni juu Felix hapendi kusikia. Tulianza mwambia tangu Bunagana, ongea na sisi tutaacha vita. Felix aliwaambia ya kwamba bipande bishuke, sitazungumza na M23. Kama ni vita vitafanya miaka 100, vifanye miaka 100. Kama wataniua, kama watamuua ye Rais Felix Tshisekedi, bamuue. Mais en principe, le président de la République iko nagombania sie batu ya Est. Est-ce que M23 itaweza enda dominer Kinshasa? Banyarwanda wataweza banaendaka Kinshasa bo. Banaendaka Kasai. Banalombaka kwenda Equateur. Banalomba kwenda Katanga.
Sema nakuyaka ni hapa bana yala na mwe njo mwe bote bana badomine. Me iko natetea, anasema ni lazima budongo ya Kongo ibakie kwa Kongomani na mali ya Kongo ibakie kwa Kongomani. Jamani, mumpigie rais mikono. Ndio maana nakuja kuambia message yangu ni message ya Rais Felix Tshisekedi. Amelomba tushimame kidete, amelomba wazalendo washimame wote kwenye wako ili tupiganishe adui. Hatuwezi itika kupigwa mara tatu. Jamani, ole mtona wacha pigwa mara tatu. Ndio maana nawaambia hii vita ya safari hii, kama unaombaka, kama uko mtu unaoneshewaka na Mungu, kama uko mfumo, uandike tarehe. Hii vita ya safari hii tutaishinda na tutakorije Munyarwanda na mpaka heshima itafanya nini?
Tarudia.
Sa vile heshima ya Jean-Jacques imefanya nini?
Imerudia. Merci.
Nawaambia ya kwamba itarudia, hawataenda fasi. Communauté internationale, jeshi letu linasimama kidete kusema ya kwamba hatutakubali. Walitaanza kuya ngambo ya Bukavu, wao wenyewe hatujue, walitafikia Nyabibwe, wao wenyewe wakarudia. Ndio maana nalomba vijana wa Sud Kivu, nalomba watoto wa Fizi na hususani wa Baraka, tusibaki nyuma, tujiunge na jeshi la serikali, tulijiunge na jeshi kusudi wale watu tupiganishe. Unapotembea hivi, niko na maraporo yote ya huku, wanajeshi wanakuwa wadogo Musidi Kivu na mutarafa la Fizi. Rais amelomba vijana, jameni, mujiorozeshe na mwende jeshini, na niko hapa juu nijue wanani watakubali kujiunga na sie. Jameni, wangapi wako tayari kwenda jeshini? Jameni, tie mkono yulu. Wapatriote wa Mai Mai wako, wa Mai Mai wako, wa Mai Mai wako. Asante sana. Nimekuya katika mlolongo wangu, nimekuya katika mlolongo wangu nikiambatana na wa Mai Mai. Mbele wakubwa wengine walikuwa naogopa. Hapa nimeinvite kwa sababu nimetumwa na Rais Felix Tshisekedi pamoja na Gavana Purusi. Niliinvite wakubwa wote wa Mai Mai Yakutumba, tukianza na Yakutumba, tukianza mtetezi Rene Biloze Bishambuke wakina Toronto, wote ninawaalika wako hapa, mimi ndio nimewaita. Munanisikia? Munanisikia? Aseme aye. Mubaone. Niko hapa. Eh? Bakuye, bakuye, bakuye. Yakutumba lala, Yakutumba. Rene, Rene.
Karibu, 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 karibu.
Mikono, mikono.
Karibu, karibu.
Mikono, mikono. Mtetezi iko hapa. Mimi najua anapasha kuwa hapa Yakutumba Lala Kananda aliniambia atakuwa hapa leo. Mtetezi naye yuko hapa. Sijua kama tunatembea nao. Unajua wengine wa leader kupatia Seigneur de guerre mkono hivi walikuwa naogopa aseme Kabila atamfukuza mkazi. Ni boye ibyola ba Mai Mai Kabila ukiombene macho tanda ni boni shiro kwa adui tibivyo babile mosena eske bechute mosena na achwa o yanjabo bila ni mochungwa na FARDC, ni mochungwa na polisi na ni mochungwa na wazalendo mitukali na mitukali abatana tiyo.
Tumekuja nao wako hapa kugarama ya province, na mercredi tutakuwa nao pale Fizi Centre. Objectif ni moya, tunakuya kuorozesha kujua muwale wazalendo. Unaweza ndekala ndugu Reno, asante sana. Mumpigie mikono.
Mikono, mikono, mikono.
Tunakuya kuwatambulisha kujua muwale wazalendo wanani wenyewe wako na serikali na wako tayari kupiganisha na kufukuza Mnyarwanda nje, na wanani wenyewe wako na sisi. Nitakwambia ndio kwa nitashite. Sasa unaona gouverneur tena utalia mabunduki. Nataka kuambia hivi, tumekuya tutafaa kikao juu nijue na nifanye rapport wanani wako ngambo yetu jumu wazalendo. Kuna kwa wazalendo wa uongo, kuna kwa watu wanajiita wazalendo huku wako na ungana usiku na mchana na adui, haiko hivyo? Kuna kwa wazalendo wanakuwa wanapora raia na kubaka wamama, haiko hivyo? Wanajiita nao wazalendo. Ni kama hivi nimekuta na habari tulikuwa nayo, kuna kwa wazalendo wengi wanajaza mabariere munjia kunyanyasa raia. Nilikuya munjia mzima, nilipenda nione kwako barriere. Nilifika mpaka kisi nafika hapa sione barriere. Nikauliza zilienda wapi? Wakaniambia sasa walikimbia juu walisikia kwa nakuya. Nikasema ya kwamba ningali hapa nitafuatilia, na nilikamwambia administrateur juu inakuwa mingi kule mu materitoire yetu. Nilimwambia administrateur, niliambia mkubwa wa jeshi ya kwamba eba wapande hapa kwanza. Colonel Makelele iko wapi? Mwapigie mikono. Administrateur anakuwa représentant wa chef de l'État, anakuwa pia représentant wa governor mutarafa ya Fizi, iko revêtu na pouvoir ya kupana injonction ku arme na ku police. Nilimwambia ya kwamba na pamoja na wa chef de secteur bipande bishuke, hatutaki kuona barriere mu territoire ya Fizi. Niseme nisiseme?
Sema.
Unajua wakati M23 iko na kamata mwingine, iko na kuya na discours ya kwamba tunawakomboa tangu leo zile mabariere za wazalendo na barriere za FARDC hamutaziona tena. Kisha unakuta une partie ya population inapiga mikono na furahi. Ase ma tutakosa kufurahi. Bana tutosha mabariere mbona tukishateseka kila siku 2000, 10,000, 8000 francs. Jamani tutaitika bila vitu? Wanasema aseme wazalendo hawana chakula. Haiko hivyo? Haiko hivyo? Sasa tutapatia watu chakula wenyewe tujue idadi. Ndio maana nawaambia wi tuko serikali, utatupa chakula upatie watu wenyewe ujue idadi? Au ujue wanani wako na wewe na wanani wenyewe hawako na wewe. Ndio maana tumekuja tusikilizane. Ndio maana nimekuja nijue idadi ya wazalendo wanani wako na sie, nifanye rapport kusudi chakula wapewe. Na kwa sasa lengo langu nitalomba ndugu zetu wenyewe wako hapa. Rais Felix Tshisekedi aliweza kutia camp ya Ruberizi. Camp ya Ruberizi kwa sasa hivi inajaa chakula. Camp ya Ruberizi kuko wa instructeur, tuko napenda wale wa mai mai wa nguvu, Wenyewe wako tayari na province mzima inategemea Fizi. Nilikia kule wanasema tunategemea wa Fizi, kule ndio kupasua Mai Mai, kule ndio bilianza, wakuye watukomboe. Jameni, hamwezi penda mwende mkomboe wenzetu wa Bukavu? Ndio maana tutabeba wamoja kwenda pale Luberizi. Jua tuwezi beba wote, tungali na Twiganero, haiko hivyo? Wataenda Luberizi, watakuta chakula na kila kitu, na watafanya ka formation kadogo juu kitacheza mechi kesho ni lazima alaveye ufanye entraînement, unyoroshe misuli, haiko hivyo? Watanyorosha misuli, wanapewa chakula na wanapewa ile tunaita mkibembe bikombwa kombwa, kusudi tufukuze adui, haiko hivyo? Usiseme tu nopika Nyalwanda, nopika Nyalwanda muyani na ono. Ona babu garama oshila bwe namnya, ona baru berizi oshila bwe namnya namnya lo. Tibibi batano. Ndio maana nimeita administrateur ili atuhakikishie mbele yenu. Juu mimi nikienda, yeye ndio anabakia huko. Atuhakikishie kama kweli kweli atafanya vita mabariere. Hapana vitu ya kusema sema. Mumsikilize.
Amujambo wa nduku, minajua Kaven Makamu ananipa mzigo kubwa sana, mzigo kubwa sana, kwa sababu nafurahi kuona ya kwamba ujumbe ya serikali yetu ya Kongo ni ya kusensibiliser wa ndugu zetu wa Majimaji, wazalendo wetu kwenda Luberizi, na wakati bataenda Luberizi na waza manjia itakuwa wazi, lakini kuujumbe ya kwanza ya Kaven wa jimbo ya kususpendre maaktivite za mabariere ndani ya tarafani Fizi, kuanzia Fizi Kalembelembe mpaka ngambo ya Manyange na kule Mamisisi, kweli jeshi letu lilirespektaka kweli, hakuna mabariere, lakini.
Kuko bariere ya jeshi ya Kongo ya FARDC. Patia colonel atuambie. Colonel, unakuwa na bariere?
Hamjambo, mimi sina barrière, ni pori enye naikala wanachunga nyama, mais wasoda wanaikala wa kuchunga sécurité mwa ile pori kilomètre.
We. Eske wako natoza franga kwa motare? Wa motare huko. Hawatozi franga kwa motare? Nauliza, hawatozi franga? Colonel, nalomba ile bariere itoke, wale wajeshi wajiongeze fasi nyingine tafadhali.
Nashukuru sana.
Nalomba watoshe ile bariere ya FARDC wajiongeze fasi nyingine. Haiko hivyo? Atuka niko hapa namwambia colonel ametumwa na ngazi za juu anishindikize. Tungipasha kuya na komanda region, wote wako kwenye front, na namwambia haitoshi. Nilionana na wakubwa wa Mai Mai wa moja wote, wakina Rene, wakina Mayele, wakina Toronto hapa Lweba, walikuya wakasema Jean-Jacques uko leader wetu na Mungu amekuinua, lazima tukufate, tunakubali kutosha mabariere. Waliniambia watatosha mabariere kwa hiari yao. Mwapigie mikono. Mnaweza rudia. Inalomba administrateur na wa chef de secteur wakokote masikio juu wafuatilie. Kwa hiyo na walomba watoto wa Fizi, watoto wa Baraka, ya kwamba tusisahau kwamba wako na turudisha muutumwa, na tufanye chini juu kusudi tuwabute dehors, na nawaidia tutashinda vita. Nimekuya donc kuwapatia message ya reconfort, kuambia ya kwamba tuko pamoja na mweye, isingikuwa vema mkuwe muwasiwasi mimusukosuko, na mimi kama mtoto wenu mwenye munapenda mwenye mulichagula nikose kuja kuwatembelea wakati wa magumu, kama vile ile wakati ya 96 hayati marehemu Mwene Malongo aliweza kuya huku, akaacha biro zake, akaacha kazi zake, akakiambia watoto ya Fizi, Ya kwamba muwe macho wachubwa oo mobwate make paske tolwane na adui na tokyombea tibibe batano paske ongela ole bashimo bocha ineni bwe mwene malongo na bwela watenda kweli paske namona nicho mboka eno wakati ya magumu nibe onga na raia na shile ano nibwe nacho babyola lulusuku nosi. Niko hapa panda une semaine, niko na wiki moja hapa, nitahakikisha napokea vikundi vyote, nitafanya mitingi ingine pale Fizi Centre, nitafanya mitingi ingine Sebele, nitafanya mitingi nyumbani Katanga, na nitafanya ingine mitingi Mungu akiniwezesha pale Kazimia. Kwa neno hilo nasema tena asante, nimewaidia maswali na mimi mwenyewe nitaconduire étape ya maswali juu kusikue baende chagula huyu baache huyu ongea tena ni inoshi mwando tenda bi enwa ya bala. Nitalomba watu watano, watu watano waulize maswali, kukiwemo wamama wawili.
FiziNews24, FiziNews 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.